Ya mambo ambayo bila shaka yanamfanya kocha Fadlu Davids na kikosi chake chenye wachezaji kadhaa wapya wakiungana na wazamani kwa ajili ya msimu ujao 2025-26 ni pamoja na kutambua juu ya safari yake kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ndiyo, wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kushiriki michuano hiyo ya CAF Champions League kwa msimu ujao 2025-26 ambayo ratiba yake kwa ajili ya hatua za awali, ile wanasema preliminary stage, inafanyika jijini Dar es Salaam kwenye studio za kisasa za Azam, ili mwisho wa siku kujua Simba wanakwenda kucheza na nani katika raundi ya awali kabisa, ambapo wao na timu nyingine 60 zitashiriki, kwa maana timu zote katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huu ziko 62. Ndio, kwa taratibu za CAF mbili hazitashiriki raundi ya awali kabisa, ambazo ni Al Ahly ya Misri na Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Lakini 60 zitachuana ili mwisho wa siku kupatikana timu 30 ambazo zitaungana na hizi mbili ili kupata timu 32 zenyewe zikija kutoana kwenye raundi ya awali ya pili zitapatikana timu 16 kwa ajili ya kufuzu kwa hatua ya makundi, timu 4-4. Sasa Simba chini ya kocha Fadlu Davids inafahamu kwamba ina changamoto ya kuwania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo hajalitoa kwa misimu minne mfululizo, haijatoa taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa misimu minne mfululizo, na sasa kwa msimu uliomalizika Simba haikushiriki hata Ligi ya Mabingwa barani Afrika, bali ilikwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika ambako ilifika fainali ikacheza dhidi ya RS Berkane ikafungwa kwa matokeo ya jumla ya 3-1. 2-2 ilifungwa Morocco, 1-1 New Amaan Complex visiwani Zanzibar wakati ikicheza nyumbani. Sasa ili kufanya vizuri kote huko lazima kushuhudia mazoezi kama haya yasiyo ya kitoto wanayofanya kule nchini Misri, kuingia kwenye mabarafu kwa ajili ya kuweka mwili fiti, uwanjani kuchezea mpira, kupeana mifumo, kutekeleza mipango kazi ya kocha Fadlu Davids juu ya namna anavyotaka timu yake icheze kwa msimu ujao 2025-26 ni ya msingi sana, na ndio maana wanajifua kweli kweli. Lakini sio hilo tu, Fadlu anajua viongozi, tuseme management ya Simba imemtega kwa kumuunga mkono kadri anavyotaka. Taarifa zinaeleza usajili wa Simba wa msimu kwa kiasi kikubwa umetokana na mapendekezo ya kocha mwenyewe, na ndio maana Simba wamemletea kocha Fadlu Davids wachezaji kadhaa wenye ubora wa hali ya juu. Kuna Alassane Maodo Kante wamemletea, hiyo haitoshi, wamemletea Jonathan Sowah, mshambuliaji wa kimataifa kutoka Ghana. Sowah wamemletea, lakini sio yeye tu, wamemletea mabeki kama mwenyewe analitamka vizuri zaidi, Rushine De Reuck kutoka klabu ya Mamelodi Sundowns wamemletea. Yote katika kuhakikisha wanatimiza mipango kwa ajili ya msimu ujao 2025-26. Hao ni baadhi tu ya wachezaji nimewataja, lakini wapo wachezaji kadhaa kwenye nafasi mbalimbali akiwemo beki Anthony Mligo, beki Mtanzania mwenye kiwango cha juu, mwenye kipaji, yupo beki tatu, lakini yupo Daud Charles Semfuko wamemsajilia na kumletea kwa ajili ya kuimarisha zaidi, lakini vile vile wachezaji wenye ubora wa hali ya juu waliothibitisha ubora katika msimu uliomalizika wa 2024-25 wapo bado kikosini. Hapa tunazungumzia Elie Mpanzu Kibisawala yupo, lakini sio yeye tu. Kuna Steven Desse Mukwala yupo, Leonel Ateba Mbida yupo, Joshua Budo Mutale yupo, Awesu Awesu, Shomari Kapombe, golikipa Musa Kamara, winga Kibu Dennis Prosper, wapo wachezaji kina Mzamiru Yassin kuhakikisha Simba inatimiza mipango yake. Kocha Fadlu Davids anatambua safari yake kwa mfano kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika sio nyepesi hata kidogo. Baada ya kucheza mechi za hatua ya awali kabisa, halafu hatua ya pili ya awali na kisha ikifanikiwa kufuzu hatua ya makundi, upo uwezekano Simba ambayo ni miongoni mwa klabu tano bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF inakuwa katika puti 2 endapo timu za juu yake zote zitafuzu pia hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe katika orodha klabu bora namba 1 kwa hivi sasa ni Ahly ya Misri, hii ndo namba 1. Namba 2 ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Namba 3 ni Esperance de Tunis ya Tunisia. Namba 4 ni RS Berkane kutoka Morocco. Ya 5 ni Simba Nyama kutoka Tanzania. Hii Simba ya kocha Fadlu Davids. Sasa kwa taratibu za CAF, endapo hizi zote zitafuzu hatua ya makundi, Na timu zinazofuatia kwa viwango vya ubora ambazo zimepata tiketi kwenye mataifa yao kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika nazo zitafuzu hatua ya makundi. Hapa namaanisha namba 6 kwa mfano Pyramids. Hapa namaanisha timu kama Al Hilal Omdurman ifuzu hatua ya makundi, Yanga ifuzu hatua ya makundi, Orlando Pirates ifuzu hatua ya makundi, FAR Rabat ifuzu hatua ya makundi, ASEC Mimosas, Petro Atletico, MC Alger na nyinginezo. Maana yake zote kwenye viwango vya ubora kwa mtiririko kama zilizopata tiketi ya kuwakilisha nchi zao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika halafu zikafuzu hatua ya makundi, upo uwezekano Simba ikakutana na timu kama zifuatazo. Maana Simba itakuwa poti 2 kwa mfano. Kama ikifuzu Simba itakuwa poti 2 Simba. Maana yake haitakutana na timu nyingine za poti 2 kwenye hatua ya makundi. Kama kukutana itakuwa kwenye robo finali, nusu, kwenye finali na kwenye kumpata bingwa kwenye hiyo finali. Lakini kwenye hatua ya makundi timu za poti moja hazikutani. Poti 2 kama endapo nazo zitafuzu hatua ya makundi, ili neno nalirudia kila mara kwa sababu kuna timu zinayo hadhi hiyo, lakini kama zikikwama kwenye hatua hii ya mchujo kuwania kufuzu hatua ya makundi, maana yake hazitakuwemo. Lakini kama zikifuzu, nyingine za poti 2 zinatarajiwa kuwa Al Hilal Omdurman ya Sudan, kuna mtani wake wa jadi Yanga anaweza kawa poti 2, lakini vile vile kuna Pyramids ya Misri inaweza kawa poti 2. Yes. Kwa hiyo hii Simba kwenye makundi haitakutana na timu hizi endapo zote kwenye mtiririko wa viwango vya ubora na kisha zikapata tiketi kwenye mataifa yao zikafuzu hatua ya makundi. Lakini poti 1 Simba inaweza ikakutana zifuatazo: ama Ahli au Mamelodi au Esperance de Tunis au RS Berkane endapo zitafuzu hatua ya makundi. Maana kwenye nchi zao hizi zote zimepata tiketi. Ahli mabingwa wa ligi kuu ya Misri, Mamelodi mabingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini, Esperance mabingwa wa ligi kuu ya Tunisia, RS Berkane mabingwa wa ligi kuu ya Morocco. Lakini poti 3 yaweza ikawa kama zitafuzu nazo hatua ya makundi, yaweza ikawa ni Orlando Pirates, Orlando, lakini yaweza ikawa ni Petro Atletico ya Angola, yaweza ikawa ni FAR Rabat ya kule nchini Morocco, FAR Rabat, yaweza ikawa ni ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Unaona hapa timu tatu za haraka haraka, Simba yenyewe ikiwa katika poti 2, Simba pamoja na kina Yanga na Al Hilal na Pyramids endapo zitafuzu, maana yake wapinzani wake wengine wawili kutoka poti 1 na poti 3 sio timu nyepesi hata kidogo. Maana Orlando Pirates kwa mfano msimu uliomalizika ilifika nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. ASEC wanafahamika walivyo watata, lakini Petro Atletico ya Angola sio timu nyepesi. FAR Rabat ni timu nzito, lakini kwenye poti 4, miongoni mwa za poti 4 endapo itafuzu ni pamoja na MC Alger ya Algeria, ile ya kina Kipre Junior. Endapo nayo itafuzu hatua ya makundi, kati ya zile za poti 4 ni pamoja na hii, ikiwa tu hizi za juu zote nazo zimefuzu hatua ya makundi. Maana kukitokea ambazo hazijafuzu hatua ya makundi inaweza isiwe poti 4 ikapanda, alafu poti 4 zikaja nyingine. Sasa kwa vyovyote vile, katika michuano ambayo timu mbili za juu ndo zinakwenda robo finali, maana yake ili kundi sio jepesi hata kidogo la Simba. Hatulijui, lakini timu zake endapo zitafuzu hatua ya makundi zinafahamika. Maana itakuwa kwa mfano ina Ahli, ina Orlando, ina MC Alger. Hapa vipi? Ndipo unapoona kocha Fadlu Davids na wasaidizi wake akina Suleiman Matola wanahakikisha wanakuwa wanaandaa vizuri timu yao, tena ikiungwa mkono vizuri na management yao kwa kuwaletea rasilimali watu wanaowataka, kuwapeleka kwenye camp, kambi ya maana kabisa kule nchini Misri, kuhakikisha wanakuwa na timu bora ili pale walipoishia msimu uliopita kwa kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, basi wafike mbali zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia watetee mataji ya michuano ya ndani, ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki CRDB na michuano mingineyo. Je, itakuwa vipi? Wapinzani wa Simba watanusurika kwa kibano kutoka kwa kocha Fadlu Davids na kikosi chake ambacho maandalizi yao kule nchini Misri yanaonekana kutisha kweli kweli? Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.